Na mimi najua umeelewa au hujaelewa, lakini kukaa mbali naona kama vile haupo pamoja nasi. Nikushukuru wewe ambaye upo leo, ulipata nafasi ya kuwa na mimi wiki iliyopita. Ni kama vile hatukuomba kabisa, tulikuwa zaidi tunatafuta nini tukiombee, na zaidi sana kutafuta ni kwa sababu ipi tuombe. Na wengi kwa sehemu kubwa walinielewa, sijaona maswali, na nimejua kuna watu wengi ambao wanamuogopa mwalimu, wana maswali, lakini ninaposimama hapa mbele yako ni kama vile nakutisha tisha. Mimi ni mzuri sana, nakaa na kila mtu, sibagui. Amen. Wala usifikiri kwamba nitatishika au nitakuhukumu kutokana na dhambi ambayo umetafuta namna ya kuishinda umeshindwa, ila nitatafuta kukupa maarifa ya kushinda hicho kitu ambacho umeona kwamba umekishindwa. Amen. Kwa hiyo niko na kila mtu. Wiki hii niliahidi kwamba tutatembea na mwongozo wa maombi ya toba. Nikasema vile vipengele vingine vyote vilivyosalia tutakuwa tunavipitia juu kwa juu, na kwa sababu muda umeenda ni lazima twende na maombi ya toba. Lakini maombi yetu yatakuwa yana vipengele vifuatavyo. Kabla ya kuingia kwenye hivyo vipengele, ninajua kuna watu wengi ambao labda ni mara yao ya kwanza kuja hapa, au ndio mara ya kwanza anakuja kwenye haya mafundisho au haya maombi. Na ukianza kuzungumza habari ya toba, mara nyingi huwa inaleta utata kwa watu. Lakini nilikupa picha ya kwamba pamoja na Daudi ni mlokole kuliko mimi, lakini kuna mambo aliyoyashindwa yakamgharimu kuingia kwenye toba. Na njia pekee iliyompa mpenyo Daudi ni toba. Hata pale ghadhabu ya Mungu iliposimama na Daudi, alipokimbilia magotini kwa Mungu kwa toba, Mungu aligairi, hakunyoosha mkono kwa ajili yake, ila alimwadhibu kwa yale aliyoyasahau. Na mimi sitaki mtu tukiingia kwenye toba tusahau hata jambo moja. Alimwadhibu kwa yale aliyoyasahau. Kwani utasema amina? Ukisoma Samueli wa pili kuendelea, usiandike, angalia tayari. Ukisoma Samueli wa pili kuendelea inakupa habari ya Daudi, yale aliyoyafanya, namna alivyomchukua mke wa Uria, mke wa Uria akapata ujauzito, namna alivyotengeneza mbinu ya kutaka kuifunika ile dhambi kwa njia ya kumtoa Uria front line, akamrudisha ili akalale tu na mke wake, ili at least ule ujauzito uonekane ni wa kwake. Ikashindikana, Uria akwenda nyumbani, akaishia getini kwa mfalme. Mwisho wake mfalme anaambiwa huyu jamaa hajaenda nyumbani. Kwa hiyo akatengeneza plani ya namna ambavyo Uria atauawa vitani. Na ni kweli Uria alikufa. Hakuna aliyekuwepo wakati ambapo plani inatengenezwa na Daudi, ila Mungu alikuwepo. Kama ambavyo unapofanya plani zako zote kutoa mimba, hizo ni plani zako, lakini huwezi kumficha Mungu. Huwezi kumficha Mungu. Amen. Sasa anapokuja nabii kwa Daudi kumwelezea ujinga alioufanya, alijiona kwamba ni mjinga, akaomba toba, lakini akasahau Mwongozo wa hukumu iliyokuwa imebebwa na Nathan kwa ajili yake. Aliadhibiwa kutokana na yale ambayo hakuyafanyia kazi. Na mimi nataka kwenye maombi haya tusije tukasahau mengine ambayo hatutayafanyia kazi. Tunahitaji kuyafanyia kazi yote. Mungu, nakueleza leo hii, Mungu ni mwenye neema na rehema. Hata sasa hivi ukimwaga damu, ukatambua kwamba kumwaga kwako damu ni kosa, ukasimama na Mungu, Mungu anasamehe. Amen. Hilo likuingie. Ila tunapoomba sasa ni lazima tujue ya kwamba sisi tulioko hapa sio kwamba tumekamilika. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi ni zaidi ya Danieli. Danieli ambaye kuanzia anatoka anauzwa alikuwa ni mlokole safi, mpaka alipoingizwa kwenye nyumba ya mfalme akagoma kula chakula cha mfalme, kulinda ule utakatifu, kulinda ule utakatifu. Lakini mcheki kule mbele anaomba toba kwa ajili ya mambo yaliyofanyika huko nyuma, pasipo kuangalia utakatifu walionao. Amen. Na inawezekana na wewe ni miongoni mwa watu kama hao ambao kwa kweli tukitafuta dhambi juu yako hakuna, lakini tunahitaji kukumbuka kwamba kuna watu ambao wametuingiza hatiani, na wale watu waliotuingiza hatiani ndio walioyafanya maisha yetu yawe kama yalivyo. Mungu anatamani tufikie kiwango cha juu cha utimilifu ule ambao anatamani tuufikie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ichukuliwe kwamba ni ya muhimu. Utakapoingia kwenye toba, mtu asikuondoe kwenye toba. Hilo umelishikamata, umelikamata. Kwa hiyo tutakuwa na toba ya mtu binafsi. Hata rafiki yangu tuliyekuja naye hapa amesha kuongoza kwenye hii toba. Mimi nikizungumza habari ya toba ya mtu binafsi, toba ya mtu binafsi imekusanya vitu vingi mno. Imekusanya vitu vingi mno. Yaani mimi nikiingia kwenye toba, mimi ni mlokole kikweli kweli. Lakini nikiamua kuingia kwenye toba yangu binafsi, alo sikosi. Najiona niko mbali sana na huyu Mungu, mbali sana. Ile toba ya mtu binafsi ina tabia ya kuyaanika mambo ambayo huyajui, yaliyosimama na wewe ndani, yaliyosimama na wewe ndani usiyoyajua. Hiyo amina ndogo. Yaani ni hivi, unaweza ukawa na hasira usijue hii hasira ni dhambi kabisa, usijue kwamba ni dhambi, ukazama kwenye maombi ya toba, ukapelekwa tu kwenye kona ya hasira kwamba hiki unajua hauna tatizo jingine, kwenye zinaa haupo, kwenye ulevi haupo, lakini hasira ulionayo yaweza ikakugharimu kwa kiwango cha kumwaga hata damu. Kwa hiyo hiki unachofunuliwa ndicho ninachokiita ni toba ya kumimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya hicho unachokiona, hiki kwa kweli ninacho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikueleze tabia yangu nilionayo ni kutoa ushuhuda wa maisha yangu, sio kutoa ushuhuda wa watu wengine. Mimi nilikuwa na hasira ambayo kupoozwa kwake na mtu yoyote ni maji lita 5 kwa muda mfupi sana. Yaani ukiniudhi nikashindwa kukurarua, maana nilikuwa na nguvu sana, nikashindwa kukupiga au kukurarua rarua, basi ili ile hasira iishe ni maji lita 5 yaishe. Hiyo hasira si ni balaa hiyo. Lakini sikujua ni kwa nini Mungu alinipitisha kwenye hiyo hali, kwa maana mimi pale jirani kwetu kulikuwepo na kiwanda kinacho tengeneza nyara za wanyamapori. Kwa wale wawindaji walikuwa wakienda kuwinda, nawaambia ni lazima unijie na mafuta ya simba, simba dume. Kwa kila siku mama yangu anajua nilikuwa nakunywa kijiko kidogo cha mafuta ya simba. Na mimi nilikuwa kama simba. Usinione hivi. Nilikuwa niko kama simba. Nikidhamiria jambo langu, tukigombana, simba wa ajabu sana huyu. Tukigombana, hamu ya kukupiga isipoisha, utanikuta mlangoni asubuhi nasubiri utoke. Sasa Nilipompa Yesu maisha, kati ya kitu kilichonitesa sio kuacha sigara, sio kuacha pombe, sio zinaa, ni hasira iliyokuwa ndani yangu. Nakumbuka tulishabishana na mtu kwa habari ya ubatizo wa maji mengi na maji kidogo. Woho, Mungu wangu. Huo ugomvi uliamuliwa kwa taabu sana. Lakini niliona amenishinda. Maana wakati huo nilikuwa sijui maandiko. Kwa hiyo nikaona amenishinda, sasa nikaamua sasa niingie mwilini. Nikamwambia sasa ngoja nimpaki Bwana Yesu pembeni kwanza nikushughulikie. Lakini hapa nilipo, hata uniudhi kwa kiwango gani, huwezi kuona nabadilika. Ile hasira nimeishinda. Yaani nilichokupa ni picha ya kwako binafsi, kwamba unaweza ukaingia kwenye mambo ukajiona kwenye hili nimeweza, kwenye hili nimeweza, kwenye hili nimeweza, lakini kwenye hiki Roho wa Mungu, kwa sababu umeamua basi kuingia kwenye maombi ya toba, ukakuta Roho wa Mungu anakukamata kwenye kona fulani. Ukikamatwa kwenye hiyo kona usitoke. Usitoke. Amen. Omba machozi ya kutoke ili tu hiyo hali ikukimbie. Sema amina. Kwa tutakuwa na toba ya mtu binafsi, hiyo ni namba moja. Lakini kwenye toba hii ya mtu binafsi ongeza jambo jingine, kwamba tutadili sana kwenye hii toba binafsi na aina yoyote ya uovu ulioinuliwa kwenye malango ya nyumba unakotoka. Uovu ulioinuliwa kwenye malango ya nyumba unakotokea ni jambo gani? Ukitakapozama kwenye hii toba, Mungu atakushirikisha mambo ya wazi. Nilikwambia ni wakati wa Mungu kuyafunua mambo ya siri tusiyoyajua. Sasa atakushirikisha uovu uliosimama kwenye malango ya nyumba unakotokea. Atakushirikisha. Hata kama ulikuwa wewe ulishafanya na kufanya na kufanya na kufanya tena, lakini maadamu umeamua kutafuta hii njia, na njia yenyewe ni njia ya toba, ni lazima utaletewa kilichosimama kwenye malango ya nyumba unakotokea. Lazima, lazima. Haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye huo uovu, nitakuongeza na maandiko, nitakuwa napitia, muda umekwenda. Kwa hiyo nataka tupite kwanza kwenye toba, tuangalie itatupeleka wapi. Namba 2, tutaingia sasa kwenye toba ya yale tunayoyaona yakifanyika katika familia zetu. Hayo tuliyoyatubia ni mambo tusiyoyaona, mambo ya siri. Hatua ya pili ni toba kwa yale tunayoyaona kwa sasa kwenye familia ulipo. Baba, unaona nini kwa mtoto wako? Unaona nini kwa ndugu yako? Unaona nini kwenye kazi yako? Unaona nini kinachoshindana na karia yako? Nini unachokiona? Pale utafunuliwa mambo mengi sana. Unaweza ukakuta kwamba kuna mauti ambayo imesimama kwenye malango ya nyumba yako, lakini imejigeuza kwamba sio mauti. Lakini unaiona, unaona kabisa kipingamizi hiki, kipingamizi hiki nakiona, lakini namna ya kukiondoa sijui nikiondoeje. Sasa toba inakifanya uletewe kwa sura nyingine. Toba inakufanya uletewe kwa sura gani? Kwa sura nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa hata tu katika hali ya kawaida unamletewa jirani ambaye ni mchawi, na ni kweli uko karibu kabisa na mtu ambaye ni mchawi, lakini ule mchawi akasimama kama kivuli tu, lakini yuko anayehusika tofauti na wewe unayemuona kwamba ni nani, ni mchawi. Jina la Bwana libarikiwe katika hilo. Toba ya mwisho tutakaosimama nayo ya tatu ni toba ya hapa tulipo, kwa maana ya madhabahu. Ya madhabahu. Mungu akikutengeneza kama madhabahu, tukija kwenye hiki kipengele tutaona tukikimbia, tutaona tukienda vizuri na mambo mengi sana tutashirikishwa. Mwisho, kabla ya kuingia kwenye hayo maombi, mwisho ni vizuri mbali na hicho kinani hicho hii notebook yako, maana najua ukifika nyumbani unaitupa. Najua hii unayoandika hii unayoandika, najua ukifika nyumbani unaisahau kabisa mbali, najua. Sasa ni vizuri ukawa na hata kanani kadogo vile vinavyouzwa kidogo vile kama kiganja, ukakiweka hapo mnaita uchagoni au wapi hapo pembeni. Kwa nini? Kuna namna unavyoweza kukurupuka au kukurupushwa katika ulimwengu wa roho Na jambo ambalo limetokea. Sasa usipoliandika, baada ya muda unasahaulishwa. Kwa ni vizuri ukawa na kitu ambacho unakiweka hapo na kalamu, kwamba hii unapotoka tu kwenye ule usingizi au kwenye ile ndoto, usisubiri ukasahaulishwa. Pale pale una kinoti kwamba hata kama akikuzaa matunda, hata kama hukuielewa ile ndoto, hata kama haikufikia mwisho, lakini una nusu, una taarifa hata robo za ile ndoto, basi kile robo, kile ambacho ni robo kiandike. Nini kitatupa kukupeleka kwenye njia tunayotaka tuende nayo. Amen. Bwana hata upigi makofi kwa huo mwongozo sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waimbaji tunaweza tukaja huku mbele, tutamaliza tu muda mzuri sana. Nitakumegea kipengele kidogo ambacho utaondoka nacho cha kukusaidia. Leo tunaanza kupita kwenye maombi ya toba ambayo nina hakika yatayafunua mambo ya siri tusiyoyajua. Sasa hicho kitabu chako kaa nacho, mambo ya siri yanaanza kwenda kufunuliwa. Amen. Mungu hawezi kusema uongo, lazima yafunuliwe. Mwambie jirani yako, kama asipofunua ya kwako, mimi atanifunulia ya kwangu. Amen. Naomba basi tusimame. Naomba basi tusimame. Alafu chemka. Tutakimbizana hapa, nimeanza kwa kuchelewa. Ni mwongozo huu, hatutakuwa na mwongozo mwingine, ni huu huu kwa juma hili. Kwa hiyo usitegemee kwamba nitakuongezea kitu kingine. Mwongozo ni huu huu. Ukifika hapa ni kutiririka na hiyo toba ya kuanzia pale juu. Amen. Asante. Okay, wakati umesimama na waimbaji wakitafuta wimbo wa kuimba, fungua pamoja nami hapo hapo ulipo, fungua pamoja nami neno la Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa 7. Ni fundisho ambalo tumekuwa nalo muda mrefu, au ni neno ambalo tumekuwa tukilipitia mara kwa mara. Mlango wa 7 mstari wa pili. Mstari wa pili mpaka ule wa 4. Mstari wa pili mpaka ule wa 4, lakini tunaweza tukauacha huu pili tukaenda na huu mstari wa 3 na wa 4 peke yake, au ikimpendeza Mungu nisome mpaka ule wa 6. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni nayo maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabahali na maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Funga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hicho ndicho kitu tunachokwenda nacho. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Machozi yako ni kama na maji mbele za. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Ndilo neno letu linalotuongoza kwenye maombi haya. Twende tumwimbie Bwana, alafu nitaingilia kati kukuongoza kwenye hayo maombi, alafu kila mmoja atajua namna atakavyoomba kwenye hatua ya kwanza ya toba ya binafsi.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
ninakuja kwako, unifanye kama
unifanye kama
upendavyo.
Upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
ninakuja kwako, kama upendavyo. Bwana nitakase, nitakase, unifanye kama upendavyo. Bwana nirehemu, nirehemu, unifanye kama upendavyo. Bwana wangu Yesu nirehemu, nirehemu, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu nitakase, na Bwana Yesu unifanye kama Bwana upendavyo. Niko mbele zako nitakase, nahitaji utakaso wako Bwana, unifanye
Inua mkono wako juu, nikupe mwongozo huu, na ukiingia kwenye maombi yako usitake kujua mwenzako anayasikia au yasikii, ni ya kwako, ni ya kwako hayo. Sema, e Bwana, ni kwa neema tu ya mimi kuwepo hapa nyumbani kwako, ni kwa neema tu na kwa upendeleo mkubwa uliotoka kwako, ukanivumilia katika mengi ambayo e Bwana nimeyatenda mbele ya macho yako yasiyokupendeza wala kukubariki wewe.
E Bwana, ni kwa neema tu ya mimi kuwepo hapa nyumbani kwako, ni kwa neema tu, ni kwa upendeleo mkubwa uliotoka kwako, ukanivumilia katika mengi ambayo e Bwana nimeyatenda mbele ya macho yako yasiyokupendeza wala kukubariki wewe.
Lakini tazama tena, jioni hii ninakuja mbele za uso wako kwa toba yangu binafsi, nikiyabeba yale yote yaliyo madhaifu ninayoyaona ndani yangu yanayoninyima fursa ya kutembea katika kusudi na mapenzi yako.
Lakini tazama tena, jioni hii ninakuja mbele za uso wako kwa toba binafsi, nikiya yote yaliyo madhaifu ninayoyaona ndani yangu yanayoninyima fursa ya kutembea katika kusudi na mapenzi yako.
Hayo ndio ambayo Baba wa rehema unanipa kuyajutia, unanipa kuyaleta mbele ya madhabahu yako.
Hayo ndio ambayo Baba wa rehema unanipa kuyajutia, unanipa kuyaleta mbele ya madhabahu yako.
Yamenichosha, ni mzigo kwangu, yamenilemea kwa kiwango ambacho sina namna ya kuweza kuishinda dhambi.
Yamenichosha, ni mzigo kwangu, yamenilemea kwa kiwango ambacho sina namna ya kuweza kuishi ndani.
Hayo yaliyonilemea yamefanyika kuwa sehemu ya kuyaachilia mateso juu ya maisha yangu.
Haya yaliyonilemea yamefanyika kuwa sehemu ya kuyaachilia mateso juu ya maisha yangu.
Lakini tazama leo ninasimama mbele yako kwa uaminifu wote, nikiyabeba yote pasipo kubakiza, kama vile alivyofanya Ezra na alivyofanya Daniel.
Lakini tazama leo ninasimama mbele yako kwa uaminifu wote, nikiyabeba yote pasipo kubakiza, kama vile alivyofanya Ezra na alivyofanya Daniel, nami naungana nao katika ulimwengu wa roho kuifanya toba hii maalum nayo yahusu maisha yangu.
Nami naungana nao katika ulimwengu wa roho kuifanya toba hii maalum inayoyahusu maisha yangu. Nipe e Bwana hicho kibali mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nihesabiwe miongoni mwao waliohesabiwa kuwa ni wenye haki kupitia damu iliyomwagika pale msalabani.
Nipe e Bwana hicho kibali mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nihesabiwe miongoni mwao kuwa ni wenye haki kupitia damu iliyomwagika pale msalabani.
Unikumbuke e Bwana, unikumbuke e Mungu, usiniache.
Unikumbuke e Bwana, unikumbuke e Bwana, usiniache unapopita kwa wengine, pita na kwangu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unapopita kwa wengine, pita na kwangu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unajiandaa kwenda sasa mwenyewe, unajiandaa kwenda mwenyewe.
Raboshaka Ibosakandori Maya Doria Masaka.
Magoti ukipiga, usiangalie sakafu ni mbaya au ni nini, mlilie Bwana, tafuta kumlingana Bwana. Nimetoka kwenye familia gani? Nimetoka kwenye nyumba ya namna gani? Baba tazama, nami nimetoka kwenye nyumba iliyojawa na uovu uliofanyika kwenye malango, kwenye familia ninakotoka. Ninatoka kwenye ukoo ambao Baba wa rehema, kuna uwezekano mkubwa ziko damu zinazopiga kelele, ziko damu zinazolalamika, Zilizomwagika e Bwana katika ardhi, katika nchi ambazo e Bwana zimetengeneza hukumu juu ya maisha yangu. E Bwana, kwa neema hii nione watu wanaoomba, nione watu wanaoomba, nione watu wanaoomba. Kwa neema hii ulionipa, kwa mkono wako uliotukuka, ninapoyamimina maneno yangu madhabahuni pako, unanisikia na kunielewa kwamba nimechoka na hali hii, nimechoka na aina ya maisha ambayo e Bwana hayaniachii. Magonjwa yamekuwa sehemu ya maisha yangu, umaskini na ufukara vimekuwa sehemu ya maisha yangu. Tazama watoto nilionao e Bwana wamekuwa sehemu ya mateso juu ya maisha yangu, kutokana na yale wanaoyatenda, kutokana na yale yaliyoko juu yao. Katika jina la Yesu Kristo ninakutumainia wewe peke yako, wewe uliyenifia pale msalabani. Ninakutumainia wewe peke yako kwamba haya ninayoyaleta e Bwana yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Siyazungumzi nikiwa peke yangu, ninazungumza nikiwa pamoja na wewe e Bwana, kwa maana tayari umeshaimimina hiyo roho ya toba ndani yangu. Ninayaona mashambulizi, ninaona vita vilivyosimama katikati ya maisha yangu e Bwana, pamoja na kutumika kwangu, pamoja na utume na utumishi huu ulioweka ndani mwangu e Bwana, ninaona vita ninavyokabiliana navyo, ninaona mapito yaliyo magumu wakati mwingine. Baba wa rehema, sio kwamba umeniacha, lakini tazama kuna kifuniko cha uovu kilichosimama nami katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yaliyotendeka kwenye malango ya familia ninakotoka ambayo e Bwana yamesimama nami katika ulimwengu wa roho. Hayaniachi nikasogea, hayaniachi nikaenda mbele, hayaniachi e Bwana nikalifikia lile kusudi lako, bali yamefanyika kuwa kizuizi cha kunizuia e Bwana kuyafikia yale uliyoyakusudia, kuyafikia yale uliyoyatamka juu ya malango ya nyumba yangu. E Bwana, umenizaa kwa mara ya pili, lakini tazama naona moto. Umenizaa kwa mara ya pili, lakini tazama ninaona masumbufu. Umenizaa kwa mara ya pili tena, e Baba wa rehema, umetamka dhahiri kwamba umenipa jina la sifa, lakini tazama tabu na mateso bado wamesimama pamoja nami. Niko mbele ya kiti chako cha neema na rehema, e Bwana, ninautubia ule uovu uliosimama nami katika ulimwengu wa roho. Ninayatubia yale yaliyofanywa e Bwana na baba zangu, ninayatubia yale yaliyofanywa e Bwana kwenye malango ya familia ninakotoka. Siyajui e Mungu yako yaliyojificha katika ulimwengu wa roho, yaliyofanywa na baba zangu, yako yaliyojificha katika ulimwengu wa roho, ambao ni matokeo Baba wa rehema ya uovu ulioinuliwa kwenye malango ya nyumba yangu. Inawezekana ni baba yangu, inawezekana ni mama yangu, inawezekana ni babu, inawezekana Baba wa rehema ni wana ukoo. Waliweka mapatano, waliweka maagano, waliinua miungu mingine, wakaiabudu, wakaitumikia, na hatimaye tazama imefanyika kuwa kongwa kwangu. Mungu, ninakuja mbele yako, kumbuka huo uovu, ikumbuke hiyo dhambi e Bwana, ikumbuke e Bwana, ikumbuke e Mungu wangu, upate kunitoa na kunitoa orobo rikondorianda na maya karapo kanda rababababa, yaliyojificha nyuma yangu, yaliyojificha ndani yangu, yaliyojificha katika ulimwengu wa roho, yaliyotwaliwa na kuandikwa katika ardhi kwa ajili yangu e Bwana. Hayuko Mungu mwingine wa kuweza kunisaidia, hakuna Mungu mwingine wa kuweza kunirehemu, hayupo mwingine e Bwana aliyemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo hapo pale msalabani kwa ajili ya yeye mmoja mwenye dhambi. Peke yako ulifanya, peke yako ulitenda e Bwana. Nami natamka mbele yako kwamba ule uovu si kitu machoni pako Bwana. Natamka mbele yako kwamba damu yako ina nguvu na uwezo ya kuondoa ule uovu uliosimama kwenye malango ya familia ninakotoka. Damu yako ina uwezo ndani yake kubatilisha kila kusudi na kila mpango na kila tamko lililosimama nami katika ulimwengu wa roho. Hivyo Mungu, ninapokuinulia toba hii, ninapokuinulia wa nyumbani kwangu, nikianzia na baba yangu ambaye baba wa rehema sasa hivi alishatwaliwa. Ni mangapi aliyoyafanya yaliyodumu katika ulimwengu wa roho? Ni mangapi aliyoyatenda yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako? Ardhi ikaandika, mbingu zikaandika, yamesimama kwenye lango la familia, yamesimama kwenye ndugu, kwa ndugu zangu. Magonjwa yatuachii, Presha na sukari, e Bwana, vimekuwa sehemu ya maisha yetu. Baba wa rehema, mauti zimesimama kwenye malango ya nyumba ninakotoka, e Bwana. Watoto hawanisikilizi, watoto hawasikii kile tunachokisema. E Bwana, ni matokeo ya ule uovu uliosimama kwenye malango ya familia tunakotoka. Tuhurumie e Bwana, tusamee e Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Uingilie kati e Bwana, uingilie kati mfalme wa wafalme, uingilie kati Mungu mwenye enzi yote. Damu yako iliyomwagika e Bwana iwe tayari kwa ajili yangu, iwe tayari kubatilisha huo uovu na uasi uliosimama kwenye malango ninakotokea, katika jina la Yesu. Sante e Bwana kwa neema hiyo, sante e Bwana kwa mkono wako uliotukuka e Bwana, kwamba hautanyamaza, kwamba hautakaa kimya. Huu ni mwanzo tu e Mungu, tupe namna zaidi ya kutembea katika malango, ya kutembea katika nyumba, ya kutembea katika nchi, ya kutembea kwa neema uliyoiachilia juu yetu e Bwana. Mtembeo haya maombi yakakulenge wewe, peleka, mwambie Bwana yakuguse wewe, mwambie Bwana yakuguse wewe, usikae kimya. Maombi haya yakuguse wewe katika jina la Yesu. Maombi haya yakufikie wewe e Bwana, kama ulivyowaona wana wa Israeli walivyokuwa kwenye mateso, basi maombi haya e Bwana yakapate kukugusa wewe, yakapate kutembea na wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu mtakatifu, sante Mungu mwenye enzi yote, kwa maana uko upande wetu na wala hutakaa kimya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, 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 amen. Hii hatua mpigie Bwana Yesu makofi kwamba ametusikia. Wakati naipiga muhuri, simama, inua mikono yako juu. Simama, simama, inua mikono yako juu. Tunakwenda awamu ya pili, tunayapiga muhuri haya. Simama tafadhali, simama, inua mikono yako juu. Mwambie, sema maneno haya nyuma yangu. E Bwana, ya sirini yaliyojificha nisiyoyajua, najua e Bwana ni ya kwako hayo, hautanyamaza, unakwenda kuyaweka wazi yaliyofanyika gizani. E Bwana, tayari unakwenda kuyafunua nuruni yaliyojificha kwa ajili yangu katika ulimwengu wa roho, unakwenda kuyafunua na kuyaweka wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigie makofi kwenye hiyo hatua, mpigie makofi. Tumejaribu, tunaenda hatua ya pili kwa haraka kwa ajili ya muda. Naenda hatua ya pili. Tumesema kwamba toba kwa yale tunayoyaona yakifanyika katika familia zetu. Sasa nitakwambia toba hii iwe dhahiri kwa yale unayoyaona kwako, kwa watoto. Usitoke nje, usitoke nje. Unayoyaona ni aina gani ya ndoto ambazo zimekuwa zikikusumbua usiku wa manane? Mara unaletewa huko na wafu, watu waliokufa, mara unaletewa ndoto za kupambana sijui na ng'ombe. Haya ni mambo yaliyoko dhahiri kwenye familia yako, ndani yako unayajua. Haya unayajua kwa sababu unaoteshwa mara kwa mara. Tunaposimama juu ya vile tunavyoviona, maana yake ni kwamba haya ndio mateso yetu, haya ndio mateso yetu. Mungu atufunulie, Mungu aseme nasi kwa yale tunayoyaona. Sema maneno haya: E Bwana Yesu, haujawahi kunyamaza tangia siku ile ya kwanza uliposema imekwisha. Upo ukiniombea kwa kiwango cha kuugua kwa ajili yangu. Ni wewe e Bwana unaoachilia nizione hizo ndoto za vitisho zilizosimama nami katika ulimwengu wa roho. Unanishirikisha yale ambayo e Bwana ni dhahiri yalisimamishwa, yaliinuliwa kwa ajili yangu. Natamani e Bwana kwa neema hii na kwa maombi haya ambayo e Bwana ninayafanya mbele yako, kwa yale ambayo ninayaona wazi katikati ya malango ya nyumba yangu, katikati ya maisha yangu, ziko ndoto ninazooteshwa, ziko ndoto ninazozipitia. Wakati mwingine nashirikishwa ni kila vyakula na watu waliokufa, wakati mwingine Nashirikishwa nikiwa kaburini, wakati mwingine nashirikishwa nikiwa nakimbizwa na ng'ombe, wakati mwingine tazama, e Bwana, ninapelekwa makaburini, ninapelekwa kwenye misitu, wakati mwingine e Bwana, nafsi yangu najikuta iko baharini. Baba, neema yako ndiyo iliyosimama nami, inaonishirikisha yote hayo ninayoyaona na mitazama yale ambayo unanishirikisha katika ulimwengu wa roho, ndio ninayokuja nayo madhabahuni pako sasa. Nakuja nayo nayatubia hayo niliyoyaona, nayatubia hayo yaliyosimama kwenye malango ya familia yangu, yaliyosimama kwenye ndoa yangu, yaliyosimama kwa watoto wangu, yaliyosimama kwenye biashara, yaliyosimama kwenye kazi, yaliyosimama hayaniachi nikainuka, hayaniachi nikafurahia Ukristo wangu, hayaniachi nikakubariki, bali e Bwana yamesimama nami kama kufuli iliyonifunga kwenye gereza nene. Leo Bwana nakuja machoni pako mbele ya kiti chako cha neema na rehema, na yabeba kwa jinsi yalivyo, peleka mbele za Bwana kulingana na unavyoonyeshwa. Nenda sasa, nenda Baba, katika jina la Yesu. Haijalishi nimekombolewa na kuoshwa kwa damu kwa kiwango gani, lakini pale ambapo bado e Bwana kuna adui anayehusika na maisha yangu, umekuwa ukinishirikisha kwa njia ya ndoto, wakati mwingine umenishirikisha dhahiri e Bwana nikiwa natembea mchana peupe, wakati mwingine umekuwa ukinishirikisha wazi kupitia viungo vyangu e Bwana, namna ambavyo Mungu vimehusika katika kukutenda dhambi. Tazama, ni wakati wangu, ni muda wangu e Bwana, nachuchumilia mbele ya kiti chako cha neema na rehema kwa muda e Bwana, kuyaleta yale yote unaonishirikisha, ni kila chakula unavyonishirikisha nikiwa na mauti na watu waliokufa. Omba, omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba aliyeko mikononi mwako haiwezekani e Bwana ukamwonyesha akiwa amekaa na mtu aliyekufa. Hakuna ushirika wa walio hai na waliokufa. Hakuna ushirika wa mimi kulishwa vyakula na watu waliokufa. Hakuna ushirika wa kulala na mtu aliyekufa. Hakuna ushirika wa mimi kukimbizwa na hao ng'ombe. Bali e Bwana, haya ni matendo, haya ni mambo yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho, yakaniingiza hatiani, yakaniingiza mikononi mwao. Lakini tazama, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, kwa heshima hii ulionipa, kwa neema hii na kwa kibali hiki kilichotoka machoni pako. Endelea, kuna kitu nakiona hapo, kuna kitu nakiona hapo, kuna kitu nakiona hapo. Usiangalie nafasi yako ya kazi, usiangalie cheo chako, angalia yale unayoyaona, yale unayoyapitia, yale unayoyaona, yale unayoyaishi. Unaishi kwa namna gani? Mwambie Bwana hapana, mwambie Bwana hapana, mwambie Bwana hapana, nimechoka na hiyo hali, nimechoka na hiyo hali, nimechoka na hizo ndoto, nimechoka Baba wa rehema. Kwa neema yako nihurumie, kwa neema yako nitangazie msamaha, kwa neema yako e Bwana nifutie hiyo hukumu, niondoe kwenye huo chochoro, niondoe kwenye hilo giza, niondoe kwenye hilo kaburi, niondoe kwenye hayo maneno. Rabu, ndio, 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 omba, omba, kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaingia. Omba, omba, mwambie Bwana hapana, hapana Bwana, hapana, hapana Mwokozi, hapana. Wewe ndiye mtetezi wangu peke yako, peke yako Bwana, peke yako, peke yako Mfalme, peke yako, peke yako, hayuko mwingine, peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa heshima hii, sante e Bwana, tunakutukuza kwa mwanzo mzuri, mwanzo huu mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Mpigie Mungu makofi, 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 mpigie Mungu makofi. Sio hayo tu, limebaki moja. Huwa naenda kwa mwongozo, limebaki moja.
La kuibeba madhabahu, nikaambia liache. Nikasikia sauti inaambia liache, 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 liache. Naomba naambia liache hilo, liache hilo. Kwa hiyo rudi ukae, rudi ukae, liache hilo. Kaa, kaa tafadhali. Kaa tafadhali, liache hilo. Sijui kwa nini limeachwa, lakini ni Mungu kuna kitu anachotaka afanye. Amen. Kwa sababu pasipo mimi ninahisi hajasema nami hivi, nisije nikasema watu wakaninukuu wakasema Mungu amesema naye. Ninahisi kwamba hakuna namna ya kuturuhusu tuingie kwenye madhabahu hii pasipokuwa na uhakika madhabahu za ndani mwetu zimetengemaa na zimekuwa sawa. Amen. Kwa hiyo ndio maana ya kusema wacha kwanza huko, wacha kwanza huko. Naomba kwa dakika chache sana, na ni kama dakika 5 au 10, nikushirikishe mambo ambayo ninaona sio kwamba tunayarudia, bali ni kama vile tunaimarisha msingi. Kuna mtu mmoja aliniambia unaweza ukajenga tofali, lakini ukitaka lile tofali liimarike, unapitisha mkanda wa lenta juu yake, unamimina, unaunganisha yale matofali yaliyokuwa uliyajenga yakiwa moja moja, lakini mara unapotaka yaimarike, huo ukuta uimarike, unaweka kitu kinachoitwa, wataalamu wanaita lenta. Kwa hiyo ni kama vile matofali tumekuwa tukiyajenga, lakini tunahitaji sasa tufikie mahali ambapo Mungu anataka tumimine ile lenta kwa ajili ya kuyaimarisha yale ambayo tayari tumekwisha kuyatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema tunayaimarisha yale tuliyokwisha kuyatengeneza.
Tunayaimarisha yale tulio.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa wale ambao tumekuwa ni wajenzi pamoja nao, yako maneno ambayo tumekuwa nikiyarudia rudia sana. Nimesema hivi na mimi nataka nikushirikishe kwamba maombi ya toba hayakupi majibu, hayatoi ufumbuzi wa changamoto unaoipitia. Wangapi wanakumbuka hilo? Wachache sana. Kweli mpo? Kwamba usije ukafikiri kwamba kwa kule mimi kukuongoza kwenye maombi ya toba hapa sasa zile changamoto ambazo umekuwa ukizipitia zinakoma. Ila nilikwambia kwamba ni kawaida ya maombi ya toba mwisho wake yanaambatanishwa na maelekezo, na yale maelekezo ndani yake yamebeba maarifa namna ya kuzitatua changamoto ambazo ulikuwa unazipitia. Amen. Hilo umelipata? Nikakwambia watu wengi sana wanaomba kwa bidii sana na wengi wanafunga, lakini inapokuja kwenye maelekezo wanapoteza. Kwa maana gani? Waliamini kwa kule kufunga kwao, kwa kule kutubu sana, kutathubutu kuziondoa changamoto zilizokuwepo mbele yao. Naambia hapana, hapana, hii imerudisha kanisa nyuma mno. Mungu ni kawaida, sio mimi. Ni Biblia inavyosema kwamba Mungu anapomkuta mtu kwenye toba aachilii majibu ya changamoto anayoipitia, bali kwa njia ya maombi ya toba anaachilia maelekezo yenye kuambatanishwa na maarifa ya namna ambavyo utalishinda lile teso ambalo umekuwa ukilipitia kwa muda mrefu. Mtu mmoja aliyenielewa anaweza akasema amina.
Amen. Amen.
Kwa tukagundua kwamba watu wengi wamekwama katika hilo. Wamekwama katika hilo. Leo kuna mtu anaweza akaomba leo tu kama tulivyoomba leo, alafu maelekezo yakaja leo hii na akatekeleza sawa sawa na maelekezo yaliyo nani. Kesho hana sababu ya kuomba tena. Aombe nini? Na tayari ile changamoto imeshaondoka. Ataomba wa nini? So unakuta kanisa linakuwa ni kama vile watumwa wa maombi. Na sisi watumishi huku mbele tunakuwa na lugha ya kukutamanisha uendelee kuomba. Omba, omba, unajua Mungu yuko hapa. Omba, omba, unajua Mungu yuko hapa. Omba, omba, paza sauti yako. Omba, omba. Ndio, na kesho na kesho kutwa na mtondogoo tutaomba sana. Lakini je, masikio yetu yamefanyiwa tohara kiasi cha kuwa na utayari wa kuyapokea maelekezo mara maelekezo yanapoachiliwa kwetu? Ndio swali gumu hilo. Ndio swali gumu. Hiki nikasema hivi, Kimelirudisha kanisa nyuma. Lakini sikilize, usije ukafikiri ni upande wa Mungu. Leo niko zaidi serious kwenye maombi. Usifikiri ni upande wa Mungu tu. Upande wa ulimwengu wa giza wa adui, maelekezo yanatoa ufumbuzi wa changamoto. Upande wa wanadamu, maelekezo yanatoa ufumbuzi wa changamoto. Nisikilize basi, kama unasema tu amina, mtu mmoja amesema amina. Nisikilize, unayenitolea macho. Nisikilize, daktari wangapi ni madaktari hapa? Hakuna daktari hata mmoja kwenye hii nani? Wapi? Hey, mama. Eti ukimwandikia mtu dozi ya dawa kwamba tumia hizi dawa na hizi na hizi na hizi, mafungu matatu, zote zina maelekezo ya namna ya kuzitumia, akaamua akazibugia zote kwa pamoja, inakuweje? Maana zote ni dawa na zenyewe zimelenga kukuondolea hilo tatizo lililonalo. Ni kwa nini zinakuwa na maelekezo? Mungu re, acha niseme na kile kimeru cha kwetu hoi. Ni kwa nini? Huyu ni mtu wa dunia kabisa kabisa, amesomea kazi yake kabisa kabisa. Lakini tazama namna ambavyo unaweza ukafanya hilo jambo lako unaloliona lisiendelee kukuumiza na kukutesa. Ni malaria ndio una malaria, ni typhoid ndio una typhoid, ni UTI ndio una UTI. Nimekupa dawa maalum kwa ajili ya kuondoa hiyo UTI, lakini maelekezo yake unatakiwa uzimeze kwa muda wa siku 7. Alafu wewe unasema siku 7 za nini? Wacha zikajihesabie siku zake huko huko ndani ya tumbo, huko huko. Sasa sikiliza rafiki yangu, kinachoachilia yule mtu kupona sio kitu kingine, maelekezo. Sasa nenda kwa ulimwengu wa giza nao. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, hakuna mganga wa kienyeji anayetoa tiba isiyokuwa na maelekezo. Kwa hiyo unapoambiwa nenda kasimame njia panda ukiwa uchi, ni maelekezo. Hala. Kwa hiyo unapotii kwenda kukaa njia panda ukiwa uchi, majibu yakitokea unamtukuza, unasema asante, kweli kumbe ni kwa vile nilitii. Sasa na kwa Mungu ni vivyo hivyo, atoi majibu ila anatoa maelekezo. Tatizo la maelekezo au maelekezo ya Mungu hayaji tu peke yake, yanakuja yakiwa na package ya knowledge.
Yes.
Ndio raha ya maelekezo ya Mungu.
Amen.
Hayaji na vitu unavyoweza kuvikamata kama hizo dawa, ila yenyewe yanakuja na package ya knowledge. Maelekezo siku zote, mshike jirani yako hata kama hujui Kiingereza kama mimi, mwambie maelekezo siku zote yanaambatanishwa na package ya knowledge.
Maelekezo siku zote yanaambatanishwa na package ya knowledge.
Hey. Hey, tuzungumze na sisi hizo lugha, kwani kwa nini wengine wazungumze tu? Hata na sisi tuzungumze. Haleluya. Haleluya. Sasa kati ya vitu ambavyo vimeliumiza kanisa, yani nimeambiwa nisisitize kweli kweli, ni pale ambapo umeomba leo leo na kesho. Inawezekana mmoja leo akaomba alafu akaletewa maelekezo kabisa. Sasa nikaja bii yake nikakwambia, mara nyingi adui hayazuii maombi, ila anajua mwisho wa maombi nini kitakachotokea. Kwa hiyo anakimbilia kukuzuia usiyapokee maelekezo.
Yes.
Na ndiyo maana unakuta kati ya vitu ambavyo nang'ang'ana navyo kuwapa watu elimu ni namna ambavyo usishinde tu kwenye maombi. Usishinde kwenye maombi, utakuwa mtumwa wa maombi. Hebu mgeukie mwenzako na mwambie unataka kuwa mtumwa wa maombi? Kila alipotangazwa maombi ya kufunga upo. 40 umemaliza, no change, uko vile vile. Sio kwamba Mungu hakusema, Mungu alisema, lakini je, alilikuta sikio lako likiwa tayari kusikia maelekezo? Maelekezo gani? Maelekezo ambayo yataambatanishwa na nini? Na maarifa.
Ulikuwepo? So unakuja watu wa ovyo ovyo tu, wa ovyo ovyo tu wanakaa kwenye maombi siku ya kwanza, alafu baada ya wiki umuoni tena kwenye maombi. Yeye tayari ameshajibiwa. Mimi siku ile ile bwana, siku ile ile niliporudi nyumbani tu tatizo langu nilipatia ufumbuzi. Kwa namna gani? Sikio lake. Nisikilize. Na kuchokoza si muda huu mimi nachokonoa chokonoa. Mwambie jirani yako mtumishi anachokonoa. Wewe mtumishi ambaye ulioko hapa, ambaye umeshadanganyika kwamba eti shetani anaogopa maombi. Kuna watu wanasema dawa ya kiboko ya shetani ni maombi. Dada, omba tu. Omba kwa sababu shetani anaogopa maombi. Nani amekudanganya kwamba shetani anaogopa maombi? Wengine tumefikia mahali pa kusema maombi ni silaha. Sawa. Sawa mtumishi, tunawaambia watu maombi ni silaha. Sawa. Na waacha ati mduae. Kabisa dua ni hivi. Maombi yangekuwa ni kitisho kwa shetani. Tena maombi ya kufunga. Wakati Yesu alipofunga siku 40 asingemfuata. Wa nini? Wa nini? Na wakati ambapo tishio ni maombi. Tena hakumfuata tu mtu aliyekuwa kwenye maombi ya siku 40, alimfuata mtu ambaye amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu leo hii ondoka na hili, majibu ya kila taabu na mateso yamebebwa katika neno. Amen.
Amen.
Ufunguo ni neno. Kwa hiyo shetani alipomfuata Yesu, Yesu hakugombana na shetani. Tena Biblia inanionyesha kwamba mpaka usafiri alitumia wa shetani. Muone. Mpaka usafiri alitumia wa shetani. Kasome pale utakuta ni Luka 4 bwana. Utakuta kabisa kwamba akampandisha. Aliyempandisha ni nani? Ni shetani aliyempandisha, maana yake alikuwa na helikopta. Akampandisha kwenye kinara. Hakukimbia ile lifti. Wewe ungekuwa ni lifti kabisa unamwona ni shetani, limeandikwa shetani, utapanda. Yeye alipanda. Nini? Wapendwa, asikudanganye mtu, kuna lugha, piga, piga hiyo kitu, piga, haribu hicho kitu. Hatushindani na adui kwa kupigana naye. Tunashindana zaidi ya kushinda kwa kumpinga shetani. Kuna tofauti ya kupigana na kumpinga shetani. Anatoa neno, anatoa hoja, na wewe unaachilia hoja. Sasa wewe umeishia kwenye kumtwanga na kutwanga na kutwanga, umedhulumu watoto wangu na kutwanga na kutwanga, utatwanga silaha zote zitaisha, alafu atakuja anacheka. Umemaliza eh? Mpuuzi kweli kweli. Kwa maana nini? Ndani yako hakuona neno lolote lile ambalo umeonyesha kupingana naye. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Dakika mbili zilizobaki. Sasa utakuta tunahangaika na kundi la watu ambao mambo yao hayapatiwi ufumbuzi. Sio kwamba Mungu amewahi kunyamaza hata siku moja. Ndio maana nikakupa tahadhari, nikakupa hivi, kanunue tu ako ka notebook, sijui kanauzwa 50, sijui 200, ako kadogo kuliko hiki. Maana hili najua kishafika tu nani unatupa pale. Hii nenda kaa nayo pale kwenye chako. Ikitokea sauti yoyote kwa njia ya ndoto, kwa njia ya nini, inuka kurupuka, andika. Hata kama akijaja hiyo ndoto haijaja na utoshelevu, kile kipande utakachokiandika utakapokuja kwenye maombi utaongezea kuambia kwamba Mungu, hebu niongezee ile tafsiri, niongezee kuijua ile ndoto, niongezee ni nini ulichokuwa unasema nami, mpaka tunapokwenda kufika. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mwongozo. Hebu sema mwongozo. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikizungumze cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa. Wala si cha mwisho, lakini nitakusaidia. Uko tayari?
Amen.
Tuondokane nacho. Tumezungumza vitu sita, si ndio? Kwa hiki ni cha saba. Hiki cha sita nacho nitakirudia kwa manufaa ya wengi. Hiki cha saba ambacho nataka kuzungumza na wewe kinasema hivi: ni maombi ya toba ambayo yana nguvu na uwezo ndani yake ya kumwezesha mtu kuishinda dhambi. Namalizia leo kwa kuambia maneno machache sana hapo. Maombi ya toba yana nguvu na uwezo, au yamebeba nguvu na uwezo ndani yake ya kukuwezesha wewe unayelala kuishinda dhambi. Watu wengi wana bidii ya kutafuta kuishinda dhambi. Uwezi. Maombi ya parakanyana parakanyana, rapopopopo ropopopopo pandarararara re na kueleza ukweli hayakupi kuishinda dhambi. Yeyote ambaye neema ya Mungu imeshasimama naye katika ulimwengu wa roho, na ndio maana shetani hayapendi. Ukisha kuwa na neema ya kuomba maombi ya toba, yanatafuta, yanakuwa kama vile yamekuzingira kwa kiwango ambacho dhambi inanyamazishwa ndani yako. Tutakapokuwa tunaomba kwa habari ya Warumi 6 kuanzia 12 mpaka 14, utanielewa kitu ninachosema, kwamba kumbe dhambi siku zote imebebwa na viungo vyetu vya mwili. Kwa hiyo yeye anayefanya haya maombi ya toba anapewa neema ya kuishinda dhambi. Nini kinachoingizwa ndani ya huyu mtu cha kumwezesha kuishinda dhambi? Hofu ya Mungu inashikamana na huyu mtu. Ndio maana, hebu mtu mmoja aseme ndio maana, maana namaliza hivyo. Ndio maana, sauti hiyo, ndio maana. Amtaki tena yesema ndio maana. Kijana mmoja anayeitwa Yusufu, na kueleza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, sio kwamba akuvutiwa na umbo la mke wa Potifa, naye ana viungo katika mwili, naye ni kijana rijali, ana macho kama ya kwako yalivyo. Anaingia kwenye chumba ambacho mke wa Potifa yuko peke yake, amewatimua na wafanyakazi, nendeni nendeni soko, ukaenda sokoni nenda, ukaenda shambani nenda. Kwa hiyo wako wawili tu kwenye ile nyumba, alafu anabembelezewa, macho yakiona. Anayembembelezea tayari alishajiandaa. Nani nasema naye ndio namaliza hivyo. Anayembembelezea ameshajiandaa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile macho ya Yusufu yalivutwa na lile umbo la mke wa Potifa kulingana na alivyokuwa amejipanga na kujiandaa. Namaliza kwa kuambia hivi, kilichomfanya mpaka aache exhibit ni matamanio yaliyokuwa yamefika kiwango cha juu, lakini maadamu naye alikuwa anaishi katika utaratibu huu, maombi ya toba yalishamchonga, yalishamtengeneza. Ghafla akakumbuka, anasema haiwezekani nimtende Mungu dhambi ya namna hii. Akatimua mbio, lakini akaacha nguo. Kilichomfunga ni exhibit. Kwa hiyo wanasema Yusufu alifungwa halali, hakuonewa. Maka alibaki pale anakocholea macho, kakodolea macho nywele za mke wa Potifa, kakodolea macho paja la mke wa Potifa, akakodolea macho kifua kilivyokaa, akakodolea macho jinsi anavyowaka, amejipaka mafuta yamefanya ngozi yake ni laini, alafu pua na yenyewe ikavutwa na harufu ya manukato, perfume waliokuwa wamejipulizia. Kwa hiyo yuko pale, yuko pale, nifanye nini, nifanye nini? Sauti ikamwambia no, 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 no. Akajitoa, akajichomoa mke wa Potifa, akavuta nguo, exhibit ikabaki. Ndio maana ni walokole wachache sana ambao wanaweza wakadiriki ya kwamba wameishinda dhambi ya zinaa.
Kwa sababu utasikia wakikwambia mpendwa, ni ngumu, ni ngumu kwa kweli, mtumishi, ni ngumu, mwili hauokoki, roho ndio inaokoka. Mwili hauokoki, roho ndio inaokoka, mtumishi. Lakini nataka nikwambie wale ambao wamepewa hiyo neema ya kukaa katika maombi ya toba, viungo vyao kila kunapoitoleo vinauawa, vinakufa, haviko tayari kwa ajili ya kutenda dhambi. Simama kwa miguu yako miwili. Viungo vyako tunavyovipeleka pale Calvary kwa maombi ya toba vinanyamazishwa. Kama una mimi vya kwangu vimenyamazishwa. Vilinyamazishwa tuli tuli. Nazungumza na watu wazima wananielewa. Vimenyamazishwa tuli. Wakati mwingine unakaa kwenye semina kama hizi muda mrefu, vinakufa kikweli kweli. Nafikiri unanielewa. Kwa ukirudi nyumba inabidi namna ukae tena kuviombea fufuka tu, fufuka, fufuka. Haleluya! Huo ndio ukweli wa Injili, huo ndio ukweli wa Injili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu nakutamani. Bwana Yesu nakutamani. Na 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 naona kiu kama yala. Shika sadaka yako. Nataka kesho nikukimbize, nitawahi, tutawahi mapema kidogo ili tukimbie kwenye maombi haya. Tukimbie kwenye maombi haya. Shika. Ila kuna watu wamenielewa. Wangapi wameanza kunielewa kitu tunachotaka kwenda nacho? Mungu akutie nguvu katika kuomba kwetu tufikie ile mwisho. Na mimi nakwambia hivi, ikifika siku ya Alhamisi utaanza kuona kishindo hapa, utaanza kuona panaanza kubadilika kabisa kabisa kabisa.
Nafsi yangu ya kutamani